Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikhwatal kiram. Kwa wale ndugu zetu mara nyingi hupinga tauhid, na yote ni kutoelewa kwamba tauhid ndio jambo la kwanza mitume wote wamelingania. Walianza na tauhid kabla ya jambo lolote. Basi utakuta baadhi ya ndugu zetu huipinga tauhidi kabisa, na naweza kusema ni kwamba huenda hawa ndugu zetu vitabu kama hivyo hawajavisoma. Hiki ni kitabu cha Seira An-Nabawiya ambao utakuta Ardhul Waqa'i wa Takhlilul Ahdath. Hiki ni kitabu cha Seira na kina mjalad wa kwanza na wa pili. Sasa hawa ndugu zetu huenda vitabu kama hivyo hawajavisoma na hawajafundisha watu wa sababu, na hakika wangesoma vitabu kama hivi wangekuwa hawana shida ya kuelewa tauhid kabisa. Sababu mfano katika hichi kitabu tuangalie ukurasa wa 100. Katika ukurasa wa 100 ukiangalia hapa sehemu nilizoweka mstari imeweka wazi kabisa vigawanyo vya tauhid. Ona, na vitabu vya sera vyote vinataja masala haya, na kwa nini visitaje? Na hilo ndilo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kulilingania. Kwa hivyo hapo utakuta ya kwamba neno la tauhid liko tayari. Inna tarbiya an-nabawiyya ar-rashida lil-afradi ala tauhid, kisha ikataja tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i wasifat. Hii ni ukurasa wa 100 katika kitabu cha Seira an-Nabawiyya, na vitabu vyote vya Seira viko hivi. Na kisha kwa wale wanaopigia debe masala ya Maulid, subhanallah, ni waangalie vitabu vyote vya Seira. Ukiangalia katika Fihris hakuna mwanachuoni aliyeweka babul Maulid kwamba kuna zefe, kuna kadhaa. Wasome nadhani.